Ambao tunajiuliza kila mtu katika imani yake. Sisi ni binadamu na hatuwezi kulinganishwa na wanyama wengine. Kwa sababu hiyo, wakati mwingine katika safari yetu ya maisha ni muhimu sana kujiuliza maswali ya uwepo. Maswali ya uwepo. Nini maana ya maisha? Kwa nini mimi si sawa na nguruwe au ng'ombe au yoyote yule? Kwa nini? Mbona nina utashi? Mbona ninaweza nikachagua? Mbona ninaweza nikafikiria? Maana ya maisha ni nini? Ukiishia hapo hapo utaangalia, utasema kama nikijidai mimi ni wa maana sana katika dunia hii, lakini kuna watu wa maana sana wamekufa, na watu walilia, wengine walichukua hata visu wakajichana chana kwa sababu ya kifo. Lakini mbona leo wanacheza muziki? Kwa sasa mimi ni wa maana sana katika dunia hii. Na kwa sababu hiyo utaona kabisa najiuliza nini maana ya maisha. Kwa hiyo naangalia mbele, nasema kumbe kuna mwenye ambaye ana maana zaidi. Najiuliza kifo ni nini? Najiuliza mwisho wangu ni nini? Najiuliza uhuru ni nini? Kwa sababu nikisema uhuru nikifanya ninachotaka, sasa nitakuwa mnyama. Kienda katika msitu utaona simba amemuona swala anakunywa maji yake, hajafanya chochote, anaanza kufukuza. Amefanya nini? Sasa anajifanyia anavyotaka. Kumbe nitajua kabisa kwamba kuwa huru maana yake ni kuwajibika. Niwajibike katika maisha yangu, niwaangalie wenzangu katika imani yetu ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo niwaheshimu na vile vile nisiwabugudhi katika sehemu yao. Na kwa sababu hiyo ndio maana katika kusikiliza somo la kwanza, roho za wenye haki, tunajiuliza nani mwenye haki? Nani huyu mwenye haki? Haki hiyo inapatikana juu nitakapokuwa nimekufa? Hapana, inaanza hapa, jinsi ninavyoishi na wenzangu. Kwa hiyo najiuliza, wapendwa wetu hawa walifanya vizuri, walitimiza wajibu wao, wapo wapi? Wamekufa tayari, wapo wapi? Ndio somo hili linasema wamo mikononi mwa Mungu, tena wanayo amani tele, kwa sababu wapo mikononi mwa Mungu, hakuna atakayewagusa, wala si kifo wala si chochote tena, maana tayari wanalindwa na yeye. Kwa mtu mwenye haki lazima hapa tutamwangalia kwamba lazima awe mwadilifu katika maisha yake, fanye vizuri kinyume na maovu, na si mnafiki. Kama anampenda mtu anampenda kwa dhati kutoka moyoni, si kwa ajili ya kujionyesha tu kwamba ana upendo, wakati moyoni mwake amejaa chuki na hasira kali. Mwadilifu. Lakini vile vile ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni yupi? Mnyenyekevu ni yule ambaye anajitambua kwamba ni binadamu, na kwa sababu hiyo anahitaji wengine, na kama anahitaji wengine lazima asikilize, na katika kusikiliza ndipo atapata ushauri. Wakati mwingine ataonywa, wakati mwingine atakemewa. Na wale wanaomkemea sio kwamba wanamchukia, ila wanampenda sana, hawataka potee. Kwa sisi katafsiri sasa, wananichukia kwa sababu wananiambia hiki nini. Wanataka usipotee, uwe katika njia nzuri. Ni mnyenyekevu, anajitambua, ni binadamu, si Mungu. Anajitambua kwamba ni binadamu, kwa sababu hiyo hata neema za Mungu zinafanya kazi kwake, kwa sababu anatambua udhaifu wake, na kwa sababu hiyo ni mtii. Kutii si tu kufuata yale unayoamriwa unaamriwa, hapana, ni kusikiliza, kusikiliza kwa makini yale unayoambiwa kwa mnyenyekevu. Ni mtu ambaye anajali wengine katika hali zao. Na sisi ambao tunasoma Biblia Takatifu, ukisoma Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 pale, sio wameshakosa na nini na nini watu wale. Na ukiendelea mbele utaona kwamba Adam na Eva wana watoto, Kaini na Abeli. Walipokuwa na Kaini na Abeli, wivu ukatokea kwa sababu Abeli sadaka zake zinapokelewa. Akasema tuende kutembea. Fika kutembea akamuua mwenzake. Anaulizwa mwenzako yuko wapi? Anasema kwani mimi ni mlinzi wa mwenzangu. Yaani sasa sio hivyo kujali wengine. Wewe ni mlinzi wa mwenzako pale unapoishi naye. Na kwa sababu hiyo unawajibika katika kumjali na wakati huo kumlinda katika hali aliyonayo. Lakini vile vile kitabu hiki kinadokeza katika somo la hilo tulilosoma, wale wenye haki walitenda yote haya, walifanya mambo mema, waliwajali wengine, waliishi kadiri ya yale yanayotakiwa, na walikuwa kinyume na maovu, kwa sababu walikuwa wamejaa matumaini. Na matumaini yao ni matumaini ambayo tunasema kwamba yalijaa kutokufa. Matumaini yao yalijaa kutokufa. Na ndio maana waliangalia mbele. Si wale ambao wanaangalia hapa hapa tu, kwamba natenda hiki kwa sababu hii hapa. Naangalia mbele. Kwa nini nafanya hivi? Naangalia kwamba nataka niende kwa Mungu. Waliangalia mbele. Sasa sema matumaini ya kutokufa. Katika kitabu hiki, katika somo hili, neno lililotumika pale la Kigiriki ni athanasia. Athanasia tafsiri yake ni immortality kwa Kiingereza. Immortality ni nini? Kiumbe ambacho ni immortal, kile chenye mwanzo lakini hakina mwisho. Lakini tunatofautisha vile vile na eternity ambayo ni Mungu peke yake, hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa sasa hawa katika matumaini yao, au tunasema the object of their hope was immortality. Immortality. Sasa ukitafsiri neno lile athanasia lina maana mbili katika hiyo immortality. Immortality ya kwanza ni katika kumbukumbu. Kumbukumbu ya yule aliyeishi katika dunia hii. Kumbukumbu ya mwenzetu ambaye ametuaga. Sasa inategemea nakumbukwa kwa lipi? Nimeweka alama gani mimi pale? Kwa sababu unaweza kukumbukwa kwamba huyu alikuwa mwovu, huyu alikuwa dikteta, huyu alikuwa anaburuza watu, huyu alikuwa anapiga watu, huyu alikuwa mlevi. Yote haya unakumbukwa na hakuna atakaye kusahau kutokana na matendo yako. Lakini matendo gani? Lakini hii kumbukumbu inayosemwa hapa ni kumbukumbu ya mambo mema. Hata mtu anapokaa kwenye kaburi lake anasema kweli huyu alikuwa mwadilifu, kweli huyu alisaidia watu, kweli huyu alifanya vizuri. Kuweka alama. Na ndio maana wakati mwingine tunaposindikiza wenzetu ambao wamemaliza hija hapa hapa duniani, tukijua kwamba sisi sote ni mahujaji hapa duniani, ni lazima wakati mwingine tujiulize, wakati fulani tujiulize, hivi mimi ninapoishi na wenzangu ninaandaa watu wangapi ambao watalia kwa ajili yangu, au watakaozomea amekufa, oh, limekufa. Tunaandaa watu wangapi ambao watalia kwa ajili yangu? Wale ambao wanasema jamani, mtu mwema amekwenda, mtu mwema tutangulia. Naandaa wangapi? Kwa alama, kwa maisha yangu, kwa ushirikiano na wenzangu. Kama nilivyosema awali, ni safari ya kujifunza kwa kumbukumbu hiyo, kumbukumbu njema, kumbukumbu ambayo haifi kwetu. Na ndio maana hii inaonekana kabisa ni immortality katika maisha yetu. Ndugu yetu Faustine, kama tulivyosikia katika wasifu wake, hatutamsahau. Hatutamsahau katika nyadhifa hizo alizotumikia. Ndugu na jamaa hawatamsahau Kuna yeye wengine wanaomuita baba, kuna wengine mshauri, wengine daktari wao, wengine sasa alikuwa mbunge wao. Hawatamsahau katika kazi yake alizozifanya, ni alama alizoziweka. Na ndio maana anasema kwamba tumtumikie muumba wetu kabla hatujafa. Tutumikie vyema yale tunayopaswa kuyafanya tungali hai, ili alama hizi ziwe za kudumu katika watu. Lakini vile vile hata wanafalsafa wale ambao waliweza kutathmini, kuangalia ulimwengu na yote haya, wanavyomwelezea binadamu ni kwamba binadamu ameumbwa mwili na roho. Kifo ni mtengano wa mwili na roho. Roho haitakufa. Ni maana nyingine ya pili ya neno athanasia, neno la Kigiriki. Maana ya pili, roho ya mwanadamu haifi. Mwili unakufa, unazikwa kaburini, unaoza. Roho ya mwanadamu haifi. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya pili, ni maana nyingine. Zote hizi zinaelezwa hapa. Nipo mikononi mwa Mungu, nimesha waaga wenzangu, lakini najua nina amani ya pekee, maanake ni mwenye haki, roho za wenye haki. Ndio maana tunapokusanyika hapa vile vile tunakusanyika, ni kusanyiko la upendo, ni kusanyiko la faraja, faraja kwa sisi sote tunaoomboleza. Ndio maana somo la pili linatukumbusha nani anaweza kufanya chochote Mungu akiwa upande wetu. Nini kitakachotutenganisha sisi na upendo wa Mungu ulio katika Kristo? Hakuna kiumbe chochote, wala si dhiki, wala si shida, wala si chochote kile ambacho kinaweza kututenganisha na upendo huu. Na kwa sababu hiyo, kwa upendo mkubwa kutoka moyoni, kwa faraja tunayoipata kutoka kwa Mungu wetu mwenyewe, ndio maana wote tunakusanyika hapa kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu. Hatujakusanyika ili kuogopa macho ya watu kwamba wasije wakasema sikuhudhuria mimi, ila kwa nia moja tunakusanyika kumwaga kwa moyo wote, kwa kumwombea vile vile kila mtu katika nia yake, katika dini yake, katika imani yake, ili Mungu aweze kumpokea mbinguni. Somo la pili la Injili linaendelea kutuelezea zaidi na zaidi. Yesu anaenda kumuona mfiwa Martha. Tumeona yupo gizani Martha. Ungekuwepo hapa ndugu yangu asingekufa. Ndugu yako hajafa, atafufuka. Ndiyo siku ya mwisho. Majadiliano haya kwamba Yesu Kristo anakuwa mwanga, mwanga wa kuonyesha njia, mwanga wa kuonyesha ukweli. Sasa hajafa na atafufuka. Siku ya mwisho hapa, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi hata kama atakufa ataishi. Maana hapo mwili na roho, anakufa lakini ataishi katika roho yake. Lakini pamoja na hayo, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 3, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Kwa sababu inakuwa ni faraja kwetu. Na ndio maana tunapomsindikiza ndugu yetu huyu tunafarijika tu kwamba Mungu anampokea kwake. Kristo aliyemtumikia anampokea kwake. Katika nyadhifa zake zilizotajwa katika wasifu huyu, mwingine angesema Mungu ni nani? Napoteza muda kwenda kusali, napoteza muda kwenda kwenye jumuiya. Lakini tumeambiwa alikuwa kwenye jumuiya na imetajwa jumuiya yake aliyokuwa nasali. Hajamkana Mungu. Na ndio maana wote tuko hapa na misa hii inaadhimishwa kwa ajili yake. Ni sadaka kwa ajili yake, tukimwombea yeye. Katika watakatifu tuliosoma, ukisoma maisha yao, Mtakatifu Monica, yeye alilia sana kwa ajili ya kuongoka Mtakatifu Agustino. Na Mtakatifu Agustino alipoongoka, aliongoka akiwa Italia, wakiwa katika bandari ya Ostia. Mama yake huyu Monica aliumwa. Alipoumwa alitoa wosia Akasema, wanangu, mwili wangu mnaweza mkauzika popote pale, lakini naomba mnikumbuke katika altare ya Bwana. Mnikumbuke katika altare ya Bwana. Zikeni mwili wangu hata huko Asia, msiende naye mimi Afrika, msiende na mwili wangu Afrika. Zikeni popote pale, lakini mnikumbuke katika altare ya Bwana. Na ndio maana sisi katika imani yetu tunawakumbuka ndugu zetu, na ndio maana katika imani yetu kanisa linagawanyika sehemu tatu: kanisa shindi watakatifu, kanisa lenye la mateso toharani, kanisa la hija, sisi tunaotembea tukichomwa na jua, kanyaga misumari na choma, pigwa wakati fulani makofi, lakini tupo katika hija. Sisi ni wenye hija. Na kwa sababu hiyo tusijisahau katika maisha yetu. Na kama mtu ukiangalia safari unayoanza, mtoto afikiri sana kuna kufa, kuna nini, afikiri. Unapoenda mbele unaanza kusema naelekea wapi? Unaenda mbele mbele zaidi, ndio hivyo. Inabidi ufikie mwisho. Kwa hiyo umeanza safari, lazima ufike safari. Huwezi ukaishia njiani. Lazima ufike. Na kwa sababu hiyo tusije tukajisahau kwamba tutakufa. Tusije tukajisahau tukafikiri tuna hati miliki ya dunia hii. Ni wapita njia. Na kwa sababu hiyo tunahitaji sasa kumkumbuka Muumba wetu katika uhai wetu. Tuendelee kumwombea ndugu yetu Faustine. Mungu aendelee ampokee kwake, hata kama alikuwa na doa fulani kama binadamu, sasa msafishe na kumpokea katika kundi la watakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.